Kwa nini mamangu anifanyie hivyo? Kwa nini akutese hivyo baba? Mimi nakupenda, natumai uhe
Mama, ukishajua ukweli.
Hiyo hata hiyo siwezi amini babangu mzazi mpaka wa leo.
Kuna mkubwa wako hapo, wacha niongee naye kidogo atupee time hapo kidogo.
Naam.
Hello, hello, siwezi amini babangu mzazi mpaka wa leo ako jela.
Naam. Yes.
Nimegharamika kama. Hello, habari ya mzuri sana, labda yako.
Habari yako?
Like dad,
Nakushukuru kwa ku. Naam, msichana wangu.
dad,
Yes, my daughter.
unasema uko jela
Niko jela. Nimefungwa maisha.
right now?
Hawaelewi. Si kila watu wote, tuseme kulingana na wewe, najua hapo uko na marafiki, umeongea wenye umefungwa, wengine wamefungwa maisha miaka aidha kadhaa nini.
Naam. Mm. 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 Mm.
Kati ya marafiki zako wengi wenye wako hapa, sababu najua most of time apart from wewe, najua kuna wengine wanga mnaongea na wewe, mtu anakuambia niletwa hapa nini nini.
Wako wengi, wako wengi, hata wengine ni madaktari.
Mm. Mm.
Mtu alienda kununua simu hii smartphone, ameletewa simu, hajui imetoka wapi.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mwenyewe alinyang'anywa na kadungwa kisu akauawa.
Mhm. Mhm.
Yeye wakati uchunguzi ilifanywa mali tracking ya polisi, wakati wana track hiyo simu na kupata uko nayo, hakuna vile utawaambia kuwa haukuua na juu ndio imepatikana na simu yako.
Yeah. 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 Mm.
Na in a real sense wewe uliletewa simu na mwenyewe aliuliwa na mtu mwingine.
Mhm. Mm. Yeah.
Sasa utabeba huo msalaba, utabeba huo msalaba. Au pili, wewe unaenda mahali unakuta mtu amedungwa visu,
Mhm. Mhm. Mhm.
unapita tu, ama unaenda kwa alert polisi.
Yeah.
Kuna mmoja ako ndani ako hivyo, alienda kwa alert polisi, alipata mtu amedungwa dungwa visu.
Mhm.
Yeye kuita polisi, polisi wakasema kuwa yeye alikuwa mmoja kwa dunga visu, ni suspect, kwa sababu yeye ameenda kuripoti kule.
Mhm. Suspect. Eh,
Sasa yeye tayari ako ndani kwa makosa ambayo msamaria mwema unataka
kwa kitu yenye kukuwa nini msamaria mwema. Sasa hiyo kuwa Good Samaritan ndio imefanya.
ndio imefanya imemletea shida yote, tayari anaozea hapa, amefungwa maisha.
Mhm. Mm. Mm.
Familia yake haijui.
Yeah.
Yeye alikuwa anapita tu kwenda kutafuta familia yake unga, lakini hakurudi mpaka leo. Familia yake haijui ni nini alifanya, na yeye sio muuaji.
Yeah.
Sasa vitu kama hizo unakuta zinarudisha familia nyuma, na pia mtu hata kama ana ile hamu ya kusaidia mtu kama msamaria mwema anaogopa.
Mhm. Yeah.
Utaogopa juu unaona ukienda kushika hivi labda utawekelewa makosa, ujikute ndani.
Mm. Yeah.
Kama hao marafiki zangu wengi hapa ndani hawana makosa, ni watu hawana hatia, wanajikuta wanabeba msalaba wa watu wengine.
Mm. Mm.
Naam.
Hiyo ni kitu yenye najua wanga ina happen na most of time kitu yenye unaanza sana sana hii story na kukua msamaria mwema, ati umeenda umeokota simu ama wallet pahali, wewe na kierere yako unaamua kuwa msamaria mwema unapela.
Ehe.
Okay, hatusemi, but sometimes mtu mwenye amewahi pitia vitu kama hizi unaamua kuwa mtu mzuri, unaenda unachukua, tuseme umepata wallet ama simu chini, unaamua kupeleka police station, hii simu nimeokota hapa chini.
Naam.
Kidogo kidogo unaambiwa hiyo simu mwenyewe simu aliuawa. Hakunanga, wewe ndio unakuanga first suspect.
Wewe ndio
So most of time unaweza jifanya mzuri ujipate place kama hii.
ujipate mashakani.
Mm. Na apart from you, unajua hata nikiamua kuingia hapa, either nipewe ruhusa niamue kuongea na watu kadhaa kadhaa, lazima mtu tu mtasikia stories zingine hapa za maajabu.
Ni kweli.
Mtu anakwambia bro, mi nilikuwa tu nimekaa hivi, either nini ikafanyika, nikaamua tu kuwa msamaria mwema, ama nikaenda police station kuripot, kuna watu wanapigana hapa sijui nini, kidogo kidogo kumbe kuna mtu ameuawa, baadaye nimewekelewa kesi.
Mm.
So hizo ni vitu zenye kama we si mjanja huwezi jua, but hizo ni vitu zenye wanga zina happen na ni watu wengi.
Mm.
Kila siku kuna watu wenye wanaingia jela kwa vitu zenye hata hawajui. Mtu hata ukimwambia anasema sijui, sijui, but sasa sababu ya sheria, the more ukisikia unaenda kotini, hakunanga otherwise, lazima tu uta na kuanza kujiprove sana sana kwa kitu kama murder case, hiyo inakuwa ngumu, sababu hiyo inakuanga tricky.
Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu.
Mm.
Mm.
So sometimes wenye tuko hapa nje to learn, unaweza jipata hapa ndani kwa kitu yenye hata hujui fikiria, kitu yenye hata hujui, hujui kuwa na idea kama hiyo.
Eh. Mm. Mm.
So please, please, mi kitu yenye naweza wa request most of time, hizi vitu zenye wanga tunafanya hapa tunawapostia, kuna vitu zenye zina happen. Kuna mtu sahii ako jela kwa kitu yenye hata hajui, 100%, wache ile kujifanya, but the moment ukipatana na karau akiwa kwa uniform, watajua tu venye hiyo story itakuwa ni ukweli. Na si kila mtu anakuanga ati mbaya, but kuna situation inafikanga inakuwa wewe ndiye first suspect, na ukikuwa first suspect hakunanga story ingine. Wewe ndio utaenda utuonyeshe hii kitu ikifanyika ulikuwa nini nini, vitu kama hizo. So Baba Susan hapa, umesikia amekaa hapa 15 good years kwa kosa yenye hajaifanya.
Naam.
Na umesikia akiongelea story na marafiki zake. Kuna watu wengi sana wako ndani, mtu hata hajui ni nini yenye ili happen. But sometimes mkuwe tu makini. So Baba Susan, mi kuna kitu moja hapa umenishangaza nayo.
Naam.
Umesema kuna pahali ukisha kama kuna venye unaweza saidiwa sababu uko 100% hakuna makosa ulifanya.
Hakuna kitu nilifanya.
Yeah.
Naam.
Na umesema ukisaidiwa ukitoka hapa unaweza rudiana na bibi yako.
Kuna ile msamaha. Utamsamehe kwa sababu vitu zingine anafanya akifikiria kuwa atajinufaisha only kulearn kuwa ndiye anajimaliza. Sasa nasamea ili kujenga strong foundation ya family.
Lakini hiyo miaka yote yenye umekaa hapa 15 years, umesema watu wanga wanakuja wanakutembelea. Amewahi kuja hapa?
Hajawahi kuja. Hajawahi kuja. Lakini mimi nitamsamea kwa sababu a human is to error. Nitamsamea kama mama watoto wangu kwa sababu hakuna mama mwingine, yeye ndio mama watoto wangu, na siwezi taka watoto wangu wakae wakiwa hawana upendo kwa wazazi wao wote, ama kupanda ile chuki kwa sababu mama alikukosea. Hapana. Ni kukaa tuongee kama familia, tule pamoja, tusameane na maisha yasonge mbele. Nafikiri itakuwa funzo pia kwa familia zingine pale nje, zile ambazo zinapitia migogoro kama hii. Najua ni uchungu na sio rahisi. Ni uchungu, sio rahisi. But lazima tufanye hivyo ndio tuishi kwa amani.
So guys, umesikia yenye imehappenia huyu mzee ako hapa ndani for 15 good years. Haijakuwa rahisi. Na msichana wake alikuwa na ile amu ya akifika pale airport. Alikuwa ameni request, "Gidi, nataka wewe na dad mkuje mnipick," but unaona situation yenye mzae yako. Mamake alikuwa anamwambia mzae ashatoka, sijui yo tuma pesa, kuna pesa inahitajika. Msichana ametuma over 1.5 million sababu ya babake hapa. Na I think kitu yenye Susan hakuwa anajua, kuna kesi zingine wanga hazitolewi fine, si ndio?
Naam.
Tutasema fine ama tutasema nini?
Fine.
Sababu alikuwa ananiambia baba mamake alikuwa anamwambia hii ni kesi yenye wanaweza kesi akiwa nje. But ikiingia story na murder na rape.
Rape ya minor.
Yeah, rape ya minor hizo. Kuna watu wenye hawaelewi minor nini. Minor ni mtoto mwenye ako chini ya 18 years kurudi chini. 5 years, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 years, 18 chini kuteremka, huyo ni minor. So kesi kama hiyo hiyo inanga au pale hapa kotini hakunanga story ati utatoa, ati utapewa bond ama hiyo utoe pesa fulani ati una kesi huku nje. Hizo ni vitu zenye zinakuanga tricky. Kupiga mtu ngeta ukamdunga kisu ama ukamshikia bunduki, hizo ni vitu zenye kusamehewa inakuanga ngumu. So kuna vitu zenye, kuna kesi zenye wanga unakuja unapigwa miaka kadhaa, zingine inakuanga miaka yote life in prison. So Baba Susan hapa alifungwa life in prison, na umesikia akisema yeye mwenyewe kitu yenye ilimleta hapa hata ajui. Alikuwa shambani, akatoka shambani, akaenda akarudi nyumbani, tena akaenda malishoni, polisi ndio hao.
Malishoni.
Kesi mambo na rape case. Na kulingana na mimi venye nafikiri hiyo kitu, rape case inakuanga, tuseme hiyo ni kitu huenda ilikuwa imefanyika kama leo, mtoto mwenye ulirape akapelekwa OC, Akaenda akafanyiwa samples sijui nini nini, ndio hiyo I think hiyo process iingilie, sababu inakuanga less than 24 hours. Sababu either mtu tuseme mtu ukioga ni hivyo, hiyo story wanga ni ngumu sana kuanza kusemekana ati hiyo kitu itaanza kufuatiliwa. So bibi yake ndiye amefanya akakuwa hapa. Mtoto mjukuu yeye hatuwezi mwekelea. Ni vitu mingi wanga zina happen kwa society. Huwezi jua mjukuu alienda akanunuliwa maandazi ama alifanyiwa nini ndio aseme ni ukweli. Na kulingana venye nimesikia ukiongea, umesema hakuna pahali mjukuu alitokea kwa koti ama kuongea na wewe tangu hiyo siku.
Hakuna, hakuna. Hakuna.
So shosho yake ndiye amekuwa akishughulikia kila kitu.
Shosho yake ndiye anashughulikia kila kitu.
So mmesikia hivyo. So mi kitu moja nataka tufanye, nataka tupigie msichana wako ndiye at least ajue pahali uko. Awache kufikiria uko outside. Sababu alikuwa ameniambia Gidi na kuomba enda utafute mzae sijui nini umpigie nikujie airport. Sasa unaona live yenye uko hapa, I think itabidi Itabidi tumpigie at least ajue pahali uko.
Nitashukuru.
So Mr. Director, naomba unisaidie na simu yako kidogo. Sijui kama sababu masaa huku na masaa US inakuanga different. Sijui, acha tumpigie at least aongee na baba yake. Kaka, hii simu yako ina sauti. Sawa. Haya, ameshika. Hello Susan.
Yes.
Mambo?
Poa sana. Ni Gidi.
Ni Gidi, natumia namba ya director wangu.
Yes.
Yeah.
Okay, Gidi, unaweza nipea like 4 to 5 minutes and I'm driving. Nikupigie shortly, please.
Sawa, nipigie sababu kuna ka emergency iko pahali, please.
Okay, kidogo tu, kidogo nakupigia please.
Okay. Wow. So guys, I think unajua huku majuu si kama Kenya. Director, shika hii. Majuu si kama Kenya place yenye sometimes hata unaongeanga na simu ukiwa unatembea. So majuu I think wanakuanga strict sana. Ukipatikana unaongea na simu hiyo lazima ni fine. So I think atafurahia kuongea na wewe.
Hata pia mimi nitafurahi sana kuongea naye kwa sababu ni miaka mingi na nitafurahi sana. Kwa sababu najua yeye ndio tumaini langu. Akija najua nitatoka.
Na uko na matumaini kuna pahali ukiwa hapa, kuna matumaini ulikuwa nayo, kuna pahali itafika huenda huyu mjukuu wako anaweza kuja tu aseme ukweli?
Ndiyo, kwa sababu wakati ule alitumika alikuwa mdogo. Yeye alikuwa anaambiwa sema hivi, fanya hivi, si yeye mwenyewe. Lakini sasa hivi yeye ni mtu mzima, ana akili yake, anajua alitumiwa kutoa ushahidi wa uongo. Na hiyo najua ndani anajua ni uongo, na hiyo kitu mkula mpaka akuja akiri. Kwa sababu kama sio yeye singekuwa hapa. Yeye ndiye alikuwa kisingizio ambacho kilinifanya mimi kushtakiwa kwa makosa ya kunajisi. Na punde atakapokuja tu atoe ushahidi aseme kuwa nyanyake ndiye alimwelezea vile na hakuna kitu kilifanyika, pia atakuwa amechangia uhuru wangu kupatikana. Na nitamshukuru, na mimi siwezi kumbeba, nitamsamehe juu yeye ni mtoto. Ni mtoto.
So guys, hao watu naona kumbe hata Joy anapo. Wacha tushike before ni. Hello Joy. Hello Susan. Mambo?
Hello.
Mambo.
Poa.
Poa sana.
Hope umesimama place tunaweza ongea sababu ya unajua rules za huko zinakuanga different na za Kenya.
Ehe, niko ehe.
Sasa Jana usiku tuliongea story na babako
Yes.
na nikakwambia nitafanya juhudi zote leo ni make sure nimejua pahali yako na nimepatana naye, nimeongea naye.
Na kumeenda aje? Hebu niambie.
Na the truth is niko naye hapa, hebu kwanza msalimie.
Hello, msichana wangu.
Okay. Yes, daddy ma hello.
Hello, habari yako?
Habari ya mzuri sana, labda yako.
Njema, lakini si njema.
Mnaendelea kwa nini?
Msichana wangu, nilifungwa, niko jela kwa miaka maisha, nilifungwa maisha.
Ehe. What?
Nilifungwa maisha msichana wangu, na nakushukuru kwa
Like dad,
na msichana wangu.
dad,
Yes, my daughter,
unasema uko jela
niko jela. Nilifungwa maisha, nilifungwa maisha
right now? Jesus. Mhm.
na nakushukuru kwa kunikumbuka, kunitumia urafiki yako akuje ajue ukweli vile huko, na najua nimemwambia mengi na atakuelezea,
Eh, yes. Ehe.
na natumai kuwa dunia itajua ukweli na kutumainia kuwa ukishajua ukweli.
Hiyo hata hiyo siwezi amini babangu mzazi mpaka wa leo.
Shika, naona kuna mkubwa wako hapa, wacha niongee naye kidogo atupee time hapo kidogo.
Naam, naam,
Hello, hello, siwezi amini babangu mzazi mpaka wa leo ako jela.
yes,
Nimegharamika sana kutoa pesa zangu na hela zangu kuongea na mamangu mpaka na machifu kuwatuma. Nimetumia over 1.2 million kuhusu kesi yako kwa sababu walisema waliitishwa board. Hello.
Naam, msichana wangu.
Yes, kuna bodi yenye Madhi alisema ameandikiwa. Mara ya kwanza alisema 200,000, nikajaribu nikatoa, tukikaakaa tena akaitisha ingine, tukikaakaa akasema lawyer ameitisha hii, nikatafuta, tukikaakaa judge sijui watu wa nyumbani wameitisha, nikatafuta hiyo pesa yote na akanithibitishia nikitoa hiyo pesa kuna uhakika kabisa babangu atakuwa ametoka jela. Mimi nashangaa saa hii na taarifa kama hiyo kwamba uko jela mpaka sasa hivi, mpaka siamini kabisa.
Msichana wangu, mamako ndio chanzo cha mimi kukua hapa kwa jela, na huenda hizo pesa ulikuwa ukimtumia ndizo zilikuwa zinakandamiza mimi kupata haki, na ule mjukuu wangu ndiye alitumika na mamako kuweza kuni frame kuwa mimi nilimnajisi.
Nasikia tu ni fly nifike hapo. I cannot imagine that. Siwezi amini hilo. Like how? Haje? Na nimegharamika zaidi.
Ndivyo kulifanyika msichana dota.
Kwa nini mamangu anifanyie hivyo? Kwa nini mamangu anifanyie hivyo? Kwa nini akutese hivyo baba? Mimi nakupenda, natumai uheri.
Mamako hapendi ujue ukweli, hapendi ujue ukweli.
Ehe, ehe,
Alikuwa na mambo yake, lakini mimi nishamsamea, nishamsamehea.
ehe, eh,
Sasa na kile nitakuomba msichana wangu,
mm,
dunia ijue ukweli, alafu huo ukweli uniweke huru nitoke hapa gerezani.
ehe. Mimi nakuahidi ya kwamba I'm coming back and I will make sure nimekuja kukuona mimi na Gidi.
Naam,
Gidi atanileta pahali huko kwa sababu anajua na anafahamu.
naam.
Juu nilimwambia, nilimtuma achunguze kwa nini unipigii simu atu communicate, lakini mamangu ananiambia uko shambani, nikimpigia ananiambia umeenda kwa meeting, nikimpigia ananiambia hivi hivi, anipei simu tuongee na wewe. Sasa nimetuma Gidi nikitaka kujua uhakika babangu ako wapi. Nitakuja na nikutoe huko. Ninakuombea sana na ninakupenda, na hiyo kitu, hilo jambo limenihudhi sana, limenihuzunisha sana sana sana, mpaka nimeshindwa nifanye nini, na nilikuwa na drive mpaka nimeshindwa, nimeishiwa nguvu. Kwa nini afanye kitu kama hiyo? Nimegharamika kufanya mpaka kazi extra nipate pesa nitume Kenya ili nitume hiyo bodi iishe, uachiliwe. Sasa hivi naambiwa uko jela. Hizo ni taarifa mbaya, zinanihuzunisha baba.
So Susan,
Pole pole msichana wangu.
Susan,
Pole pole.
Yes.
Pole kwa yaliyokutokea. I think mamako hakukuambia kuna cases zingine hapa hazinanga story na bond ati kutoa pesa.
It's
So I think hiyo pesa yenye amekuwa akikuitisha,
I'm disappointed. Mbona alidanganya? Mbona alidanganya continuous?
hiyo pesa yenye umekuwa ukituma, I think imekuwa ikifanya mambo zingine sababu
Like for all that long you mean my dad have been in the cell?
yeah.
Like, do you mean?
So kitu yenye nitakurequest we cool down, usikuwe na stress. I think ulikuwa umeniambia unataka kuinvolve daktari na wenye ulikuwa umenirequest unataka nikuje na babako airport kukulaki.
Hey, hey,
I think hiyo itakuwa somehow tricky, sababu si ulikuwa umesema sijui unatoka kesho.
ai. Like si ujaribu kabisa Gidi tu, you just come with him please because
Sasa unajua shida ni kotini leo ni Friday, eh?
Uh-huh.
Na si wewe unapaswa kuingia tuseme Sunday
Yes, Sunday.
na koti mpaka Monday. So hii nini hata tuseme hata daktari akiamua kuingililia, sababu si unajua obvious lazima hii kesi ifike kotini ndio ukweli ijulikane, ndio at least kama ni kuachiliwa achiliwe.
I'll be there.
Hello?
Imekatika. Lakini ujumbe amepata.
Wah, I think network imeleta issue hapa. Hello? Hello? Network. Direct ama una credit kaka? Hata imejikata. So I think kuna huyo afande mwenye alikuwa ameturuhusu, unajua masaa pia imeenda na ameniambia anataka tumalize hii nini urudi. So kitu moja nataka kukuambia, kila kitu itakuwa sawa.
Sawa.
Nitaenda niongee na msichana wako usiku, sababu most of time kitu saa 4 saa 5 hivyo ndio huwanga tunaongea na yeye, na nitamwelezea venye nimepata chenye kinaendelea.
Naam. Naam.
So mi kitu yenye nataka kutoka kwako, ongea na yeye na uongee na bibi yako akiwa pahali yako na huyo mjukuu wako.
Naam. Naam.
Nataka tu uwaambie jambo, na watu wengine wenye wako hapa nje, mtu mwenye ajui mtu wake ako hapa ndani, huenda hakuna, yani hawana ile wako 100% hakuna kitu yenye ilifanyika. Sana sana nataka uongee na familia yako.
Kwa mamake Susan na najua wewe ni mama Susan, wewe ni mke wangu. Najua labda uliingiwa na tamaa ukaona kuwa hauna uhuru wa kutumia zile mali nikiwepo. Ukaona labda mimi nikifungiwa utakuwa huru kufanya vile ambavyo unataka. Mimi nataka nikwambie kuwa ndio ni ngumu, lakini mimi bado nakupenda, wewe ni mama ya watoto wangu. Na nataka tuishi kama familia, tulee watoto kwa msingi bora ya maisha na maendeleo. Singelipenda tukae kama tumetawanyika. Na kwamba kama uko nyumbani ukuje mkae mweleze koti ukweli vile kulifanyika, tukae chini tusameheane. Na kwa familia zingine zile zinapitia matatizo kama haya, tafadhalini msichukue kisasi kujiwekea nyinyi kujilipizia. Wacha upendo uwe wa kwanza, hama upendo hushinda kila kitu. Msamaha hushinda kila kitu. Tusameheane na turudi pamoja, tukae kwa amani na upendo.
Yeah.
Na hapa kwa gereza kuna watu wengi ambao wamefungwa bila wao kujua ni makosa gani walifanya.
Yeah.
Na kule nje mtachukulia watu wote kama ni wauaji kulingana na vile ambavyo mnaona. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa hili jambo linaweza kukupata pia wewe ambao unaangalia hii video. Kwa sababu mimi yalinipata tu, sikukosea mtu, nilitolewa kwa shamba. Sasa wakati vitu kama hizi zinafanyika, tafadhali chukua tahadhari na kuepuka nazo. Heshimu sheria na ni heri ukae peke yako kuliko kukaa kwa group ya watu wabaya. Yangu ni hayo tu. Naam.
So pia sometimes usikuwe evil kwa mtu wako. Naweza kuwa mtu wako mmetoka naye mbali, alafu sasa sababu ya tamaa, vitu zenye hata haziwezi kusaidia, unapata Mzee kama huyu umefanya akuja hapa. Kama ni kuni ulikuwa unataka kama unataka kuachana na mtu, acha story mingi, acha story za oh. Sometimes hii maisha hata sijui nitasema nini, but kitu yenye mimi nitakuwa sure, nitaongea na msichana wako, nitamuelezea kila kitu.
Naam.
Alikuwa ameniitisha namba ya daktari nikamtumia.
Naam.
So kitu yenye niko 100% najua wataongea na atamwambia what to do. Na siku yenye atakuja nitaenda nimlaki na tuta make sure tumekutembelea.
Naam, na ningelikuomba pia kama ungeweza kuenda uone mamake Susan na ule mjukuu, pia nafikiri watakuwa na taarifa ya kukuelezea ya vile ambavyo kulifanyika. Na pia waambie, japokuwa haji kuniona hapa gerezani, waambie mimi niliwasamehea na ninawapenda kama jamii yangu. Tafadhali.
So Mama Susan, si kwa ubaya, but hii nayo ulifanya vibaya. Na wale watu wengine wenye wako huko nje wanafanyia wapenzi wao kitu kama hii mzee mwenye amefanyiwa. Mzee ameni request nikutafute pia nikuje niongee na wewe. Na the truth is nitakutafuta. Before msichana wako akuje, sababu anakuja Sunday, leo ni Friday. Nitakutafuta, tupatane, nisikie wewe uko na yapi ya kuongea kuhusu huyu mzee na ni wapi pahali alikukosea ndio ifike to extent where unamwekelea kitu yenye uko 100% hakufanya. Na kama either atakataa kuongea na mimi ama itakuwa nini, mimi sina shida na hiyo. Daktari yako yeye ndiye atatuambia ukweli wa mambo, sababu msichana wako ako tayari kuleta daktari at least amsaidie babake atoke hapa, sababu kitu yenye ulifanya kama ni ukweli huyu mzee hakufanya jambo lolote, itabidi utalia. Hiyo tu ndio kitu yenye naweza kuambia, sababu 15 years si mchezo. Na mi kitu yenye sababu naona kuna fande hapa tunasumbua sababu ya huyu mzee, mi nitakurequest tu uende urudi. I think before Saturday, Sunday naweza amua kurudi.
Naam.
Na nisiporudi msichana wako akikuja utakuja hapa, so usikuwe na wasiwasi.
Asante.
We kuwa na amani, enda uombe. Mi kitu yenye nakuhakikishia, kama uko 100% hakuna kitu kama hiyo ulifanya mzee, utasaidika na utatoka hapa.
Naam. Asante sana.
Yeah. So we usikuwe na wasiwasi, enda tu ukae chini utulie, na kila kitu itakuwa sawa.
Naam.
Kwa sababu naona huyu afande anasumbua sana. Mi nakutakia, yeah, mi nakutakia mema.
Nimeshukuru sana kwa kunitembelea. Pia na mimi uwe na wakati mwema kwa shughuli zako zote na Mungu akubariki.
Yeah. Okay. Mi nakupromise utaniona hapa, utaniona tena, na siku ya kutoka hapa utaniona, nitakukujia.
Naam. Naam. Asante sana.
Sawa sawa.
Na Mungu amekutuma, nafikiri hiyo siku itakuwa sherehe kubwa sana kwa maisha yangu.
So yeah. So guys, wacheni tufike hapo, haijakuwa rahisi. Umesikia story hii mzee. Wache tufike hapo, tupatane kwa next episode. For now, bye bye.